Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Frolian, mwinjilisti mhubiri wa Injili. Tunaye mwanamama hapa anakwenda kutupa habari njema. Naomba umsikilize kwa umakini. Anayo habari ya uhai na anayo habari ya uzima. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuende kumsikiliza mwanamdada, anakwenda kutupa habari njema za ufalme. Anakwenda kuongea na Watanzania wote kwa ujumla, anakwenda kuongea na wafanyakazi wa kiserikali walio katika maofisi yao, anakwenda kuongea na wakulima wote kwa ujumla. Mungu wa mbinguni akubariki mtazamaji katika chaneli hii, na Bwana atakupa neema. Amen.
Jina la Yesu. Watanzania wote mnaonitazama na mnaonisikia, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Esther Emmanuel, ninatoka kanisa la Agape Christian Fellowship. Mahali nilipo nipo kwa Mchungaji Frolian Bonephas Kachwebete. Nimewaletea ujumbe wa neno la Mungu ambao ni jioni ya leo, ambao ni siku ya Pasaka. Bwana ametujalia kuifikia siku ya leo tukiwa wazima. Ndugu mtazamaji unayemtazama wa Tanzania, ni kitu ambacho Bwana amekitenda katika maisha yetu. Leo jioni ya leo naleta ujumbe wa neno la Mungu ambao unaosema kwamba kumpenda Mungu, tumpende Mungu kwa akili zetu zote, tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Kwa maana hapa tulipo ni neema ya Mungu wetu. Tunapoishi ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, maana yeye alitupenda sisi na nizamu yetu ya kumpenda yeye. Ukipenda mwanamke, ukipenda mwanaume, ukipenda watoto, watoto wana mwisho. Maana ukimpenda Mungu mambo yote yatakuwa sawasawa. Ujumbe wa jioni ya leo unasema ni kumpenda Mungu tu. Tunaenda kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Nitasoma. Nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko mikononi mwa Mungu. Maana anatuambia kwamba sisi tukimpenda yeye tutakuwa tumebarikiwa. Maana tukisema Mungu kwanza na mambo yetu yakaja baadaye, itakuwa ni utukufu kwa Bwana. Hapa ametuambia kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Sisi tumependa sana pesa, tumependa sana watoto, tumependa sana waume zetu, tumependa sana wake zetu. Hatujui kwamba mke anaweza kukuacha. Ipo siku mtakuwa mmelala kitanda kimoja, lakini utakuta mwanaume ametwaliwa. Lakini ukimpenda Mungu, Mungu ndiye atakayekuonyesha njia njema katika jina la Yesu. Ukimpenda Mungu, maisha yako yatapendeza. Ukimpenda Mungu, utaenda sawasawa na mapenzi yake. Ukimpenda Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Maana anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wakinitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko mikononi mwangu. Maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa baadaye. Inawezekana unamtafuta sana, unampenda sana mtoto. Inawezekana unataka uwe na mume mwema. Inawezekana unataka uwe na maisha mazuri. Kwanza mpende Mungu, mtafute Mungu, maana ukimpenda Mungu na yeye atakupenda na yeye atakuthamini. Maana anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona katika jina la Yesu. Twende kwenye maandiko mengine, tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko matakatifu yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upaku uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu bure. Mpendwa mtazamaji Mtanzania unayenisikia, mimi Esther ambaye niko mbele yako niliyekuletea ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Nimetembea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, anasema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo ni kitu bure. Nijapokuwa na pesa nyingi, nijapokuwa na kitu chochote, kama sina upendo mbele za Bwana ni kitu bure. Maana anasema kwamba mpende kwanza Mungu wako, umthamini, maana ukimpenda itakuwa ni vyema machoni pa Bwana. Anasema hata kama ujapokuwa na mali, ujapokuwa na vitu, upendo kwanza. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu wetu alitupenda sisi akajitoa pale msalabani ili sisi tukombolewe, ili sisi tukabarikiwe, ili sisi tukafunguliwe. Walio na mizigo mizito ya dhambi wakakombolewe. Lakini sisi Baba alitupenda akaingia gharama, lazima na sisi tumpende yeye. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zake zote, naye atakupenda. Maana tunaposema kwamba tunahangaika sana na dunia, unaangalia unavyotafuta sana katika maisha yako, katika ndoa yako, unavyopenda sana wazazi wako. Mwingine alipenda sana wazazi wako, lakini leo hawapo. Mwingine alimpenda sana mganga wa kienyeji, wengine waliamini sana watu wanaofanya mambo ya ajabu, lakini leo hawapo. Mungu hadheeki, Mungu habadiliki, Mungu hashindwi. Ukimpenda Bwana Mungu wako atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Maana ninasoma katika maandiko, kuna vijana ambao waliokuwa wanapendana, walipendana sana, walithaminiana, walijaliana, lakini siku ya kufarakana ilikuwa ni siku moja. Mpendwa mtazamaji unayetazama, maana anasema kwamba Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye wivu. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanaoitafuta kwa bidii wataniona. Maana upendo uko kwa Bwana. Mimi Mungu mwenyewe alinipenda, akanitunza, akanijali, akanilisha. Maana anasema japokuwa hamna pesa, hamna nini, kwa upendo wangu mtakula, mtakunywa katika jina la Yesu. Maandiko matakatifu yametuambia kwamba ukimpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, mambo yatakwenda sawa. Maana Mungu anasema mimi Mungu kunipenda, nitakupa hekima, nitakupa busara, nitakuthamini na nitakutunza. Wanadamu wengi wametubabaisha, wametupoteza akili kwa miujiza ya maajabu, wametupoteza akili kwa kutumia ishara ambazo ni za kutiisha katika dunia ya sasa. Lakini Mungu mwenyewe anasema mtu yule ambaye amenipenda na kuniamini kwamba mimi ni Mungu, ishara na maajabu viko mikononi mwake. Maana ukimpenda na ukamtumikia yeye, ukasema Mungu kwanza katika maisha yake, najua ukiwa unahitaji la kuwa mponyaji, Bwana atakupa ishara na uponyaji, utavipokea katika jina la Yesu kwa kuamini. Maana wengi tuna mabwana huyu leo namwamini kweli Mungu atatenda katika maisha yangu, kweli Mungu atafanya katika maisha yangu. Lakini nakwambia mpendwa unayenitazama, ukimwamini Yesu katika maisha yako, heshima utaipata, akili ya kukontrol familia yako utaipata, uweza na neema utaupata, na maisha yako yataenda vizuri katika jina la Yesu. Lakini ndugu yangu, usipende kusikiliza sana mahubiri ya watu wengi. Mtazame Mungu, shika Biblia usome, maana hekima, moyo wa Biblia ni kumpenda Mungu. Hekima na maarifa ziko kwa Mungu. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Suleimani. Suleimani alipoona mambo yamemchanganya, alimwambia Mungu, naomba unipe hekima na akili kwa upendo. Alijua kwamba Mungu ananipenda, Mungu ananisamehe, Mungu ananijali, Mungu ananitunza. Akasema, e Mungu, naomba unipe hekima na akili. Na wewe yawezekana umeshindikana na mke wako, yawezekana maisha yako yameshindikana, yawezekana Wazazi wako wamekuwa kero katika maisha yako, mtazame Mungu. Ukimpenda Mungu lazima utampa haja zako za mioyo yako yote. Ukimpenda Mungu lazima utamwambia Mungu kila jambo, na Mungu atakuwa katikati yako kukusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mimi mkinipenda nami nitawapenda, mkinijali na kunithamini nami nitawathamini. Ndugu zangu, sisi tumetanguliza sana pesa kwenye maisha yetu, tumetanguliza sana waume zetu kwenye maisha yetu. Unaona mwanamke anampenda sana mume wake zaidi na zaidi na kumtunza na kumlinda, lakini mwanamume ampendi, anakuwa kigeu ndani ya maisha yake, anakuwa kigeugeu. Lakini ukimpenda Mungu, Mungu wetu hajawahi kusaliti, Mungu wetu hajawahi kukufanyia mabaya. Ni Mungu yule yule wa jana na leo, na habadiliki milele na milele. Upendo wake ni wa ajabu, upendo wake hauchachu, hajawahi kuchachu. Upendo wake unazidi kujidhihirisha. Maana hapa amesema kama una upendo yote ni kitu bure. Ujaposema, wengi wanatuzamisha uponyaji, hata kama unafanya ishara na maajabu, kama una uponyaji katika maisha yako yote ni kazi bure. Maana anasema hivi, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walionipenda, wanaonipenda, walioniamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Neno liko likikaa kichwani mwako utafanya mambo makubwa na maajabu. Neno likikaa ndani ya moyo wako litakuwa ni uponyaji. Ukimpenda Mungu, maana Mungu hujawahi kumuona kwa macho. Shika sana neno la Mungu, liweke kichwani, utakuwa umembeba Mungu mwenyewe, utakuwa umembeba Mungu moyoni, akili kichwani na pesa mfukoni, maana mambo yote yatakwenda vizuri katika jina la Yesu. Lakini ukitazama, ukipenda kutazama ishara na maajabu, hautafunguliwa. Soma Biblia na umwombe Mungu akupe ujasiri katika maisha yako, na upende sana Mungu kupitia mchungaji wako, upende sana Mungu kwenye maisha yako, upende sana Mungu kwa kila, umtangulize Mungu. Unapoamka asubuhi useme Bwana Yesu nakupenda sana. Wengi walitamani kusimama haikuwezekana, lakini mimi ni mzima. Mungu atakuzidishia zaidi, kwa maana upendo wake ni wa ajabu. Anasema hivi, upendo uvumilia, ufadhili, upendo ausudu, upendo autakabari, aujivuni, au hesabu mabaya. Ndugu yangu, ukimpenda mwanadamu, kila shida ukampa mwanadamu wako mwenzako, atakwambia kwamba unanipenda mimi, mimi ndio ninayekutunza, mimi ndio ninayekujali na mimi ndio ninayekuthamini. Lakini Biblia inasema upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya. Ndio maana nampenda Mungu wangu zaidi. Mungu anakupenda ulivyo, hata kama wewe ni kilema, hata kama wewe ni mtenda dhambi, hata kama wewe ulizini, Mungu anakufuta machozi, anasema nakupenda sana mwanangu. Hata kama umejaa matope, anasema nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Anakuinua, anakufuta machozi, anakuambia fanya mambo makubwa na maajabu, na anazidi kutenda katika maisha yako. Lakini wanadamu wanasema kwamba nampenda sana, namtunza sana, ni mimi niliyemuweka, ni mimi niliyofanya maajabu. Lakini Mungu hajawahi kusema. Ninaposoma Biblia, kuna mwanamke mmoja alikuwa alienda kuzini akafumaniwa. Alipofumaniwa wakaanza kusema huyu mwanamke lazima auawe kwa mawe. Lakini Mungu alivyokuwa anampenda zaidi, Mungu alivyokuwa anamthamini, Mungu akasema naomba mtu yeyote ambaye hajawahi kufanya dhambi yoyote awe wa kwanza kupiga mawe. Hakuna mtu aliyebaki, maana upendo wa Mungu alijua hawa watu wanaomhukumu ni watenda dhambi zaidi, wanafanya mabaya kupitia. Lakini ndugu yangu unayenitazama, nakwambia umpende sana Mungu wako, uthamini sana uwepo wako, maana hujawahi kulipia pumzi tangia uzaliwe, hujawahi kuishiwa chaji kwenye mwili wako ili upeleke wakuchajie. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye hahesabiwi. Unaona mtu anampima Mungu wake, anamthamini Mungu wake, anasema huyu Mungu yafaa kunibeba mimi, huyu Mungu yafaa kunitunza mimi, huyu Mungu yafaa kutembea katika maisha yangu. Maana ukimtazama Mungu, maana Utapona, maana ukimtazama Mungu utakombolewa. Ulikuwa umesema mwengi, ulikuwa umedhihakiwa sana, lakini ukimtazama Bwana Mungu wako atakuinua katika jina la Yesu. Nakumbuka siku moja nilimpenda sana Mungu wangu, ulikuwa ni mwaka 2021. Nilikuwa nalichunga kanisa la Agape Christian Fellowship pale Nkwenda Chanyangabwa, wilaya ya Kyerwa. Nilikuja nikapewa sumu, nikanywa sumu, lakini kwa kuwa Mungu alinipenda zaidi, niliugua nikalazwa, lakini Mungu akazidi kujitwalia utukufu, akaniinua, kaniambia hautakufa mwanangu, bali utaishi, uyasimulie makuu maajabu aliyoyatenda. Sio kusema nilienda sehemu nikaenda kujazwa nguvu, hapana, ni kwa upendo wake Mungu. Maana anasema ukinipenda mimi, utajiri na heshima viko mikononi mwangu. Nitakupa akili ya kucontrol maisha yako, nitakupa akili ya kutengeneza maisha yako, nitakupa akili ya kuishi na wanadamu wanaokuzunguka. Ndio maana sisi tunashindwa kutengeneza maisha yetu kwa sababu tunatembea na mambo ambayo yanatuzidi. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza jioni ya leo ambayo ni siku ya Pasaka njema, ndugu yangu ambaye ulikuwa umeteswa sana, unamthamini sana mganga, unampenda sana mchungaji, unawapenda sana wanadamu, achana nao, pende sana Mungu wako, maana Mungu ukimpenda naye atakupenda. Wengine mnapenda wanaume, mwanaume unampenda, Biblia inasema mpende akupendaye na umtunze na kumjali, akikupa siri yako itunze. Lakini sisi tunawapenda wanadamu ambao hawawezi wakatutunza na kutulinda. Lakini ukimpenda Mungu wako, Mungu atakupenda ulivyo. Mungu hajawahi kusema wewe uliye maskini toka katikati ya anga hili, wewe uliye maskini ufai. Lakini Mungu anakubeba ulivyo, anakuketisha katikati ya kiti chake cha enzi, anakuinua, anakufanya unafanya mambo makubwa zaidi ambayo wewe huwezi kuyafanya. Nitaomba tusome hiyo Yohana sura ya 3 mstari wa 16, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nitasoma, anasema hivi: jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanadamu ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Yesu Kristo aliamua akajitoa, akasema kwa maana jinsi Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akatupenda sisi wanadamu kwa upendo wake wa zaidi, akasema nitamtuma mwanangu aje afe abambwe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu mwenyewe alijitoa sisi kutupenda. Ni kama vile unavyomwona mwanamke mwingine anakuwa nyumbani kwao, ameambiwa kufanya kitu, anajitoa kwa mume wake, anasema popote tutakapokwenda niko pamoja nawe. Ajali mama yake, ajali baba yake, ajali pesa ile nyingi, ajali yale majumba aliyoyaacha nyumbani. Anasema kwamba mimi nitaenda, nitaenda popote tutakapokwenda, mimi nitaenda na mume wangu, tutapambana. Anajitoa kwa upendo wake kutoka moyoni, wala sio pesa. Anajitoa kwa upendo wake kutoka moyoni, wala sio kusema ni uzuri alionao, bali upendo umetoka moyoni mwake. Na sisi tujitoe, tujitokeze kama yule mtu sema, nilisikia Yesu anaponya, nilisikia Yesu anaponya. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipenda kupona, alipenda kukaa na wenzake, lakini walipoona astahili wakasema kwamba hapana, wakamtenga. Yeye aliposikia kwamba Yesu anapita, injili inapita, injili iliyopita ya kuwa maji wala chumvi wala vibasukwiti wala kokoto mchanga nini, hapana. Mtu unaona maisha yake ni maisha ya uchanga, alafu unamuuzia mchanga, maisha yake hayatakombolewa, maana atabaki kuwa mchanga mchanga. Tunataka Watanzania wamjue Mungu. Mungu aliye hai yupo, Mungu anatembea, Mungu anaona na Mungu anasikia. Yule mwanamke akasema, sitatenda kwa miujiza, sitaenda kwa Ndio wanaojitangaza, sitaenda kwa manabii, sitaenda kwa mchungaji, nitaenda mwenyewe nimwambie Baba, nitamwambia Baba, nimeteseka sana, nimeteseka sana, nione kama nitakombolewa. Kwa upendo wake moyoni, akaamka mwenyewe akatembea. Alipofika akumwambia mchungaji, akuongea na watendakazi, akasema, aligusa pindo la vazi lake kwa upendo aliyokuwa nao ndani. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Akasema, ni mimi Bwana. Akamwambia, imani yako imekuponya. Wanadamu wengi tumepumbazika na mambo ya kiajabu. Ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, nikwambie kama hujafanya kazi hauwezi kuambiwa pokea gari katika jina Yesu ukaipokea. Hauwezi kuambiwa pokea nyumba nzuri ukaipokea. Yesu mwenyewe alifanya kazi ya useremala, hakulala wala kutulia. Ndugu yangu, kama unampenda Mungu, maana anasema nitaibariki kazi ya mikono yenu, nitaibariki nyayo za miguu yenu, nitawabariki mtokapo na muendapo. Ukimpenda Mungu, maana anasema nawapenda wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Chini yake anasema utajiri na heshima wa haki viko mikononi mwangu. Kwanza tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Nina imani ya kwamba utabadilika, maana niliona watu wengi katika maisha yao walienda kuokoka wakipenda sana wokovu. Wengine alienda akiwa amevaa nguo ambazo ni za ajabu, wengine waliokoka wakiwa wamevaa miguu, wengine waliokoka wakiwa ni wakutisha na kushangaza. Lakini unaona leo kweli, leo ni watu wa kimataifa, leo tuko tunahubiri Injili, leo tuko tunafanya mambo makubwa, leo tunatembea katika upendo wa Yesu. Usidanganyike kwamba utapokea kupitia hayo maji, usidanganyike kwamba kuna pete, sijui kuna vingine vinyota ambavyo anavyovitangaza. Mtazame Mungu, maana utajiri na heshima viko mikononi mwake. Maana anasema ukiniamini waweza kujitabiria miaka yako utakayoishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, ndio maana nataka niwaambie habari njema ambayo ya jioni ya leo iliyokuwa inasema kumpenda sana Mungu. Ndio maana hakuna kitu kingine kilichobaki pasipo Mungu. Ninakwambia, anasema kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 16, anasema ishara na maajabu zitaambatana na wale waaminio. Ndugu yangu, nakwambia huwezi ukawa una imani na upendo wa kumpenda sana Mungu ukafanya ishara na maajabu zikawezekana. Ukimpenda sana Mungu, kuna kitu ambacho atakuonyesha utakifanya katika maisha yako. Ukimpenda sana Mungu, hakuna kitu ambacho kitashindwa. Maana anasema hivi, ni jinsi gani, kitu gani ambacho kitakutenganisha upendo wa Mungu Baba? Ni kitu gani? Je, ni mwanamke? Je, ni wazazi? Je, ni mali? Ni kitu gani? Ni watoto? Mpende sana Mungu wako, kisikutenganishe na wokovu wako. Kuna mtu mwingine anaambiwa mume wake, wewe kuanzia leo usiingie kanisani, kuanzia leo usifanye hiki. Ndugu yangu, usimtazame, usimsikilize sana mume wako, wewe mtazame Mungu, maana maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa baadaye. Maana ukiutafuta ufalme wa mbinguni, mwanaume ni baadaye, maisha ni baadaye, watoto ni baadaye, utajiri ni baadaye. Utashangaa katika kutafuta ufalme wa Mungu, umeshakuwa mtu wa maarifa, umeshafanya mambo ya ajabu, umeshatengeneza mambo makubwa katika maisha yako. Yawezekana wewe jamani, huyu ametoka wapi? Wengi watakusema sana, sio umeenda Freemason wapi, lakini Bwana, kwa kuwa umemtanguliza Bwana, ndiye atakayefanya maisha yako yatengenee katika jina la Yesu. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, na mambo yako yote yatakuwa ya kwanza. Ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, na Mungu atakufanya uwe huru katika maisha yako. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Esther. Esther alipoona mambo yamebadilika, akamtanguliza Mungu. Oh, akasema huyu mwanamke, huyu mke wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Vashti, kwa kweli nitafanya mambo makubwa, nitazama, nitampenda sana Mungu, kwa maana mimi haja yangu nilikuwa nataka na mimi niolewe na mfalme, lakini naona nimeshatangulia, lakini Mungu naomba unisaidie kwa hili. Alipozama kwenye maombi, nilishangaa, na wanaosoma maandiko tunashangaa katika kitabu Cha Esta anasema Vashti alitolewa kwenye kiti cha umalikia akaingia Esta. Haikuwa jambo rahisi. Esta alijitoa mzima, akasema ninajitoa kwako Mungu, kwa maana unanipenda, kwa maana unanitunza, kwa maana unanijali, wajua wewe haja ya moyo wangu, wafanya kila kitu, na mimi nimejitoa kwako ili nifanyeje? Ili niuone ukuu wako katika jina la Yesu. Esta hakuamini kwamba angekuwa malkia kwa sababu alimpenda sana Mungu wake. Na mimi nakwambia ndugu mtazamaji unayenitazama, Watanzania nyote mnaonisikiliza na mnaoniangalia, ni mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu, nimemtumikia, huu ni mwaka wa tano namtumikia Mungu. Nimeona faida za kumtumikia Mungu na nimeona hasara za kuwatumikia wanadamu. Haijalishi umepita katika mapito magumu, haijalishi umepita katika changamoto za ajabu, haijalishi umepita kwenye anga ambazo zinakufuatilia, haijalishi wazazi wako wamekutenga, haijalishi dunia imekukataa, majirani wamekukataa, mtazame Mungu atakuwa mwokozi wa maisha yako. Mtazame Mungu atakuongoza katika maisha yako. Utakuwa unatembea, jamani, na mimi ni mtu, na mimi ambaye nikata, wale wataanza kujileta. Unaona unapita unakuta watu wamekaa attention, jamani, Esther ulikuwa wapi? Jamani, rafiki yangu ulikuwa wapi? Ni kwa sababu umemtanguliza Mungu. Mungu amewaondolea mioyo ya Farao akawapa mioyo ya upendo. Kwa hiyo ndugu yangu, cha kwanza duniani, hata kama uko hapo unapopaishi, mpende sana Mungu wako. Mpende Mungu na umtunze na umseme vizuri. Mpende sana mchungaji wako, mpende sana muumini mwenzako, mwelekeze njia ya kumpenda Mungu. Hata moyo wa Biblia ni upendo. Unaona, Mungu alimpenda sana Adamu, akamwambia unataka nini? Akampa hata mwanamke aliye mwema, akamwambia nitawapa bustani ya Edeni muitawale. Ndio maana anasema hata tukinena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hatuna upendo ni kitu bure. Ndugu wenzangu, hata kama mna familia mnapendana, hata kama mnaishi maisha ambayo ni ajabu ya kipesa na kinini, kama hamna upendo ni kitu bure. Tumpende Mungu. Ndio maana mnafanya upendo utawale, amani itawale, jana upendo na utulivu ikatawala ndani ya maisha yenu, mtafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Mtaishi maisha ya utukufu, mtaishi duniani mkidhani mko mbinguni. Ndio maana mkikubali na kutii, anasema Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, na mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Na ukimpenda Mungu ukayatimiza yale yote anayoyahitaji, ukamtazama Mungu katika maisha yako, anasema yale yote ambayo unayoyahitaji utayala hapa duniani, utaishi maisha ya utukufu, na wanadamu watakushangaa, na wanadamu wataona huyu ni mtu wa ajabu, na atasema na mimi nataka niwe na Mungu wa mchungaji Frolian, niwe na Mungu wa mchungaji Esther, niwe na Mungu. Ndio maana nawaambia, tunaposoma katika Biblia inatuambia nataka nifanane kama Elia, nataka nifanane kama Daudi, nataka hapana. Daudi aliisha. Daudi anatuhusu nini? Tuiangalie maisha ambayo tunayaishi tukiwa duniani. Maana unapokuwa duniani unaishi, unatazama maisha yako na Mungu wako. Mambo ya Daudi yanatuelekeza sisi tuishije. Kwa hiyo mimi nataka niishi maisha ambayo ni ya upendo wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Niishi maisha ya upendo wa kina Esther, wa kina Debora wajasiri wale. Niishi maisha ya wakina Ana. Ana alimtanguliza sana Mungu, japo alikuwa na mwanamke mwenza aliyekuwa anaitwa Penina. Alimtazama akasema maneno mengi, lakini Ana akasema, ninavyokupenda Mungu wangu, wakati wa zamu yangu ikifika, nitampata mtoto wa kiume na nitamtoa kwako kuwa sadaka iliyo njema. Alimtoa mtoto wake akasema ni dhabihu njema kumpendeza Mungu. Kuanzia hapo Mungu alimfungua yeye. Hakumfungua kupitia maji, hakumfungua kupitia mafuta, hakumfungua kupitia kokoto na michanga, hakumfungua kupitia chumvi. Alimfungua kupitia upendo wake uliokuwa ndani ya maisha yake. Alimfungua kupitia upendo wake uliokuwa unatawala ndani ya maisha yake. Lakini na wewe ndugu yangu mtazamaji wa Tanzania, nyote mnaonisikiliza, naomba tumpende sana Mungu wetu, tumjue sana Mungu. Anasema kitabu cha Ayubu, Kitabu cha Ayubu 21:22. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nitasoma Ayubu 21. Nitasoma Ayubu 21. Ayubu 21:22. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yawekwe moyoni mwako. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu wako, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anasema tafadhali uyashike yale ambayo atakayekufundisha Mungu wako, maana katika kuyashika sana utakuwa na amani. Maana anasema tumjue sana Mungu wetu tuwe na amani, ndio tutayapata mema. Nakwambia ndugu yangu, ukimjua sana Mungu ukafanya hivi, akili kichwani, Yesu moyoni na pesa mfukoni, utakuwa na amani katika maisha yako. Lakini unasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu alikufa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu akafufuka, ambayo ni siku ya leo ambayo tulikuwa tunaiazimisha, ambayo ni siku ya Pasaka. Na hapa akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anasema akili kichwani, Yesu moyoni na pesa mfukoni, utapendeza na upendo utatawala. Maana akili zikiwa kichwani za kumjua sana Mungu wako, na Mungu ukamweka moyoni na pesa ukaziweka mfukoni, maisha yako yatapendeza katika jina la Yesu. Utaona uko mbinguni, uko Yerusalemu, kumbe uko duniani. Utamwona Mungu anavyotenda. Na anasema unibariki niwabariki na wengine. Maana Mungu atakubariki na utawabariki wengine, atakuinua utawainua wengine, atakufanikisha utawafanya wengine wafanikishe, atakuheshimisha na wewe utawaheshimu wengine, na atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe ndugu yangu mpendwa uliyenitazama, tulianza pamoja kwa neno la Mungu hili tulilojifunza juu ya kumpenda Mungu wetu. Ukimpenda Mungu wako utakuwa na amani. Maana katika Biblia anasema ukimpenda Mungu utamjua sana, utamthamini sana, utayafanya mambo makubwa ambayo ni ya ajabu. Nasema ubarikiwe sana kwa kuwa tulianza pamoja, nataka tumalize pamoja. Ulikuwa naye Mchungaji Esther Emmanuel wa kanisa la Agape Christian Fellowship. Niko hapa Mgologolo kwa kanisa la Mchungaji Frolian Bonephas Kafchebete. Ubarikiwe sana, tumeanza pamoja, naomba tumalize pamoja. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wako. Ubarikiwe Bwana Yesu kwa sababu utawaongoza, utawalinda kupitia upendo wako. Roho Mtakatifu apenye ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu awaponye walio wagonjwa, kupitia upendo wakakombolewe, kupitia amani wakafunguliwe, kupitia baraka wakafanikiwe ndani ya maisha yao. Ninavuruga hiyo mipango inayofuatilia, roho za kuzimu zinazowafuatilia, ninazipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Moyo wa upendo ukijaa ndani ya mioyo yao, watakutukuza katika jina la Yesu. Mashamba yao yatabarikiwa, ndoa zao zitainuliwa, upendo wao utazidi maradufu, amani itatawala ndani ya miji yao, wazazi wao watakombolewa, ndugu na jamaa watafunguliwa katika jina la Yesu. Ubarikiwe Bwana Yesu kwa sababu unaweza, utatenda, ni katika jina la Yesu. Bye bye.